Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Oya, kama leo tusingeshinda, safu yetu ya ushambuliaji ilipaswa kuchapwa viboko.
Ehe. Ndio.
Hii fimbo iliyoishika ilipaswa kuandika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Tumepata chansi nyingi. Oya, kuna watu beki zao ni hivi wazee. Sasa yule Karabushe Mwasi mara mia Kennedy Juma, mchezaji kila saa anafanya mistakes, mchezaji ni wahovyo ndugu yangu. Oya, nadhani Simba ashakuwa mteja wetu wa kudumu na ataendelea kuwa mteja wetu wa kudumu. Sisi tutawafunga mpaka mara 10 mfululizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi sio mshindani wako, ni mtani tu?
Simba amebaki tu kuwa kama mtani, hatishi hana maajabu. Yaani kama mechi ingeisha bila bila, Yanga tungekuwa tumepoteza mchezo. Tumeshambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tulimwambia Ateba ni mtoto mdogo. Kazi aliyokutana nao kwa Ibrahim Bacca ni ametebwa tebwa. Ile ndio maana ya kutebwa tebwa. Kazi ya mtoto ni ya mtoto, kazi ya mtu mzima huwezi ukamtuma mtoto. Ibrahim Bacca shakabana na watu wamechukua viatu huko kafu, aje ashindwe kumkaba Ateba.
Umeona alivyopambana lakini
Umepambana hujapata goli. Yanga ndo tumeondoka uwanjani kidedea. Max Nzengeli, oya, maombi yanasaidia. Kuanzia Jumatatu tunaomba uongozi wa Yanga utusajilie pasta wa mashabiki. Kama pasta wa Max Nzengeli kila siku anamsaidia Max Nzengeli anafunga magoli. Hata sisi mashabiki wa Yanga tunahitaji pasta kwa kutuombea tuendelee kuwa na furaha. Inafurahisha, inafurahisha sana. Kuna goalkeeper alisifiwa Pwani Pwani, anaenda mechi ya pili mfululizo hana clean sheet.
Mmemaliza na clean sheet mbele ya Simba.
Kawaida yetu, kawaida yetu, kwa sababu hata ile 5-1 ni goli lao la ngekewa. Nadhani Simba ana mengi ya kujifunza kutoka kwa Yanga. Gepu ni alama 5. Nilipokuwa nawaambia watu tunataka kuchukua ubingwa mechi mbili tu za mzunguko wa pili, tunamaanisha hata kesho, hata kesho waje. Unajua bwana, Simba nilisikia hapa kipindi cha kwanza wanasema Yanga tunabebwa. Nimehuzunika sana baada ya jana watu kumnanga Kayoko kwamba Kayoko anatoa sana kadi. Leo amekuja kupuliza sana filimbi, kufokea wachezaji. Kuna nyakati mpaka Kayoko alikuwa anatufokea sisi mashabiki. Ni mwamuzi ambaye ameumudu mchezo, lakini anapaswa kujitafakari.
Lasiboni, mmemfunga Simba mara 4 mfululizo, lakini pia mmecheza na Azam mkamfunga. Kuna mpinzani wenu kwenye ligi mpaka sasa?
Hakuna mpinzani yoyote. Hii ligi nilishakwambia sio standard zetu. Juzi nilikuwa ofisi za bodi ya ligi, nikakutana na kakaangu Boimanda. Nikamwambia Boimanda, hii ligi ilipofikia sasa hivi Yanga tupo tu kwa sababu ya kushiriki, lakini hatuna mshindani kwenye ligi hii. Kakaangu Boimanda alikuwa anacheka tu. Sasa hizi nadhani atakuwa ananikumbuka kauli niliyokuwa nimemwambia. Simba sio mpinzani wetu na msimu hii 5 mpaka 10 haezi akawa mshindani wetu.
5 mpaka 10.
Yaani miaka 5 mpaka 10. Kama Engineer Hersi, yani only option ambayo Simba wanayo ni Engineer Hersi, mama mteue awe waziri, ampe ubunge awe waziri, aondoke Yanga. Kama hataondoka Yanga, ndugu yangu, kazi ipo. Nimeiona kazi ya Hamza. Simba sema Hamza ni mtulivu, kashindwa kumaliza mechi. Na kwangu mimi
Unasema lile goli lile la offside lilikuwa goli lile.
Wanakichaa, wanakichaa.
Walalamika.
Mimi labda turudi kwenye mchezo. Kwangu mimi Max amefunga goli ambalo limetupa alama 3 muhimu, lakini kwangu mimi Mudathiri haya deserve kuchukua man of the match. Mudathiri amecheza mpira mkubwa sana. Nadhani Mudathiri anapaswa kuendelea kuimbwa na ana haki kucheza kikosi cha kwanza. Mudathiri ni yule yule, ana makali yake vibaya mno. Oya, anasemaga ukiwa na furaha sana usiongee sana.
Sawa.
Baadaye.
Bwana. Kama